Huyu Yesu mzuri sana jamani, tunajifunza kufanya kazi.
Dada dada dada. Kwa kweli huyo mchungaji wenu Yaani huyo mchungaji wenu sijui mjinga.
Nini mama? Mchungaji amekukosea nini jamani?
Sijui nimtukane matusi ya aina gani huyo mchungaji wenu.
Amekukosea nini mchungaji wenu jamani?
Jamani, yaani ndo anawaharibu hivi mabinti, ndo anawaharibu hivi.
Yaani mimi
Na mnashinda mnapiga mikazi ya hivi.
Yaani kama kufanya hivi na kuishi hivi mchungaji ametuharibu. Basi mimi ameniharibu sana kwa sababu situlii. Nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya kile na alafu mwanamke au binti uheshimiwi kwa sababu ya hela ulizonazo, kwa sababu ya sura yako.
Na wewe sasa ndo kwa hiyo ukajiona na wewe.
Yani nampenda sana huyu mchungaji.
Huyo mchungaji wenu hapana.
Kwanza hapo najua unakuja kunipigisha story na kunicheka cheka. Hapo napika chakula cha napika chakula napika chakula cha samaki hapa na hapo kinakaribia kuiva, ndio maana nimepunguza moto ili nisiunguze.
Mimi nilikuwa nimekuja kwa kweli kukupigisha tu story, alafu naona uko busy.
Sasa mimi niko busy hapa, hata kunisogezea ukuni kweli hamna.
Mimi hizo kazi ndo siwezi.
Ila kuja kuniomba hela ya soda.
Yaani hapo ni asubuhi. Kwani kuna dhambi gani kukuomba hela ya soda dada?
Kuna dhambi gani?
Kuna kosa kwani kukuomba hela ya soda?
Unavyoniuliza uliza unavuna lini ili uje unajua utakuja nitakupa lisato likubwa likubwa la supu.
Lazima. Wewe si mtu.
Yani kukupa mimi ni lazima, ila kufanya kazi kufanya hivi ndo mchungaji ameniharibu.
We. Amekuharibu kwa sababu mimi kanisani kwetu tunafundishwa kwamba binti unatakiwa tu wewe ukae kanisani kumuomba Mungu, Mungu atakushushia.
Alafu unavyokaa kanisani unakula nini?
Umeona? Atakushushia. Sinakula chakula, kwani nakula nini? Nakula chakula.
Cha wapendwa. Na wanaume wanakupa kupa huko.
Yaani hapo sasa ndo kabisa usiseme watumishi wa Mungu wale wapiga kinanda wale.
Hivi unajua wanakupa.
Kuna yule mpiga kinanda kama unamfahamu alishawahi kupita siku moja hapo.
Hata sina muda wa kuwafahamu wapiga kinanda wenu kwa sababu ukikutana nao tu wapiga vinanda utafikiri wamefufuka kuzimu.
We.
Manywele suruali utafikiri wanaruka moto.
Sasa ndo unawatukana?
Ndio na wale sasa nao wameokoka wanamtukanisha Mungu.
Wewe, wameokoka wale, wanaguswa na roho ya Mungu hadi wananipa mimi hela. Wewe ndo unajitaabisha hivyo. Ni kazi yenyewe ni gumu.
Kwa hiyo wanaguswa na Mungu anakupa hela eh? Yaani mimi hapa kweli yaani hata uoni ninavyopambana pambana hivi hata usemi hata kupepelea moto kweli unashindwa mama.
We. We. Mimi naona mimi hapo ni kama unajisumbua. Sasa unajisumbua hivyo hivi, wanapita vijana pale wanakuonaje sasa kwa mfano?
Sasa ungejua mama. Binti kama mimi adimu.
Wewe. Adimu wapi?
Najijua mama, najijua.
Adimu kutudanganya.
Adimu, adimu sana kwa sababu wanawake saizi mabinti wachungaji wamewaharibu, wanaambia utakaa, utasubiri mwanaume mume mwema atoka kwa Bwana, habari za kazi, habari za nini hawana muda.
Na wewe hapo sasa na wewe unataka kumbe na wewe hapo sasa unataka kunidanganya kumbe na wewe hapo.
Wenyewe ni kukaa wanasubiri tu kuolewa.
Kwa sasa unategemea mume mwema anatoka wapi? Si kwa Bwana.
Kwa hiyo mume mwema kama anatoka Bwana ndo unakaa kanisani unamsubiri.
Unaomba unamsubiri sasa ule.
Sasa ungejua hata Biblia kwenye Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 pale wanauliza hivi kwamba mke mwema nani awezaye kumuona? Yaani kumbe wanawake wadangaji ni wengi, kumbe wanawake waonjeshaji ni wengi, kumbe wanawake wavaa vimini na visuruali kutega wanaume ni wengi, ila mke mwema nani awezaye kumuona? Yaani umekuja hapa tunapiga story.
We.
Mimi nimepika ugali wa samaki hapa tayari umeiva. Hivi napunguza moto.
Yaani sasa unasikia dada nikwambie hivi.
Yaani mpaka umeiva uone aibu.
Biblia hii ni hivi, Biblia hii ukishaisoma tu vibaya, inakuchanganya.
Hivi wewe una kazi za kufanya?
Inakufanya wewe utakuwa kama mjinga. Yaani ndio kama ni kwanza ile eti Biblia.
Kwa hiyo wewe umeisoma vizuri mama.
Wewe mimi nimesoma vizuri. Kwanza mimi naamini sana dini yetu.
Sasa dada nikwambia cha mwanaume akiendi bure. Cha mwanaume akiendi bure kabisa. Tena hapo Chato nimeona hiyo tabia hiyo.
Akiendi bure wapi?
Juzi hapa nimesikia kuna binti amechomwa visu na kijana mpaka kumuua. Kwa sababu ameona anawachanganya. Ana huyu sasa yule mwingine alikuwa amegharamika sana, sio alikuwa anamsomesha eti. Baadaye akaja kupata taarifa kwamba ana wengine. Amemchoma visu, amemuua. Anapotaka kujiua na yeye wakamuwai, wakampeleka si polisi sijui nini, sijajua nini kiliendelea baada ya hapo. Sasa hapo usione nasonga tu kilaini kikawaida kawaida hivi, maana yake ugali umeshaiva.
Sasa dada, si ndio yeye? Kwani ni mimi? Si ndio yeye?
Sasa nachokwambia cha mwanaume akiendi bure, unapokula hizo hela za wapiga kinanda, za waimbisha solo, za wazee wa kanisa, mashemasi, unakula hela zao na unajiona una bahati.
Sasa si nimeomba, wewe unadhani vilishukashuka tu hivi? Nimeomba, Mungu ndo analeta, alafu unadhani ni kirahisi rahisi tu kama unavyofikiria wewe.
Kwa hiyo unakaa kwenye maombi unaomba ili Mungu.
Wewe. Sasa mimi nimeomba ndio maana vimekuja, unadhani kirahisi rahisi?
Na wewe unaomba Mungu akufanyie wepesi wa kutafuta wanaume. Haya mama, tutaonana. Kama mimi kuchuja ndo hivi, basi nimechuja na nitachuja sana.
We. Kanisa lenu hilo kanisa la waongo.
Na kwa kadri ambavyo nitazidi kuchuja ndo nitazidi kuheshimika.
Ndio maana mimi silielewagi kanisa lenu.
Nisaidie basi tuepue.
Silielewagi. Tena yani.
Au.
Ni kazi.
Sawa, ni kazi lakini hilo kanisa lenu mimi silielewi. Yaani nashindwa kuelewa, sijui kanisa gani. Nashindwa kuelewa kwa sababu sisi kanisa letu wachawi walivuka kote, lakini sisi kwetu
Sasa sawa, wachawi wameibuka, nisaidie tuipue hii. Yaani mimi nakwambia tutoe hii niwaishe chakula cha samaki nikawaendelee na kuwawekea maji, maana jana nilipunguza maji machafu na kupunguza masafi. Muda ukawa umeenda, sikumalizia hiyo kazi, nikamalizia hiyo. Sasa nakwambia mimi tutoe niwawaishie, unaanza kunipigisha stori za kanisani kwenu, sio kumefanyaje?
ugali wenyewe huu ajabu ajabu. Yaani sijui kama manini nini.
Sawa mama, nashukuru. Basi tutoe, nakuomba.
Yaani.
Nakuomba. Ila usitegemee hela ya soda.
Aha.
Hapo nitashangaa.
Ah.
Kwa ulivyonisaidia tu kubeba hivi, utadai kwamba nikulipe hela ya soda.
Ah. Sasa hela ya soda yenyewe ni lazima. Lazima hela ya soda nipewe dada.
Mama, mimi basi sina cha kukwambia. Niseme tu mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya injili hii ambayo nimefundishwa kufanya kazi na kupambana, na imepandisha jina, nimebadilisha jina langu na imenipandisha heshima. Yani sasa hivi ukisikia jina la Sifa hivi mtandaoni waga upitipiti kuangalia Sifa, kumwangalia Sifa Yesu ni
Ila kwa kweli nishapita pita nishakuona.
ehe, unanionaje sasa au unajisikiaje au sifa zangu unazionaje? Uzitamani?
Mimi sawa sifa zako mimi nazitamani, lakini mimi sasa naona kama vile yani kwa kweli duniani kuna watu mmefungwa. Yaani kuna watu yaani kuna watu mmefungwa ufahamu.
Sawa mama, mimi muda umeisha hapa. Mimi muda umeisha, nikuache. Nadhani au uondoke lakini.
Sasa niondoke niende wapi?
Nenda kanisani, nenda kaombe.
Unanifukuza?
Si unasema wewe unamwamini Mungu anashusha kila kitu.
Sasa hapa mimi nimekuja kukutembelea. Mambo yetu yanaenda kwa utaratibu.
Sasa mimi niko busy, mimi nina kazi hapa, nataka nianze kazi hapa, nataka nisubiri subiri hivi upoe poe, ni utengeneze namna fulani hivi, ni utengeneze kama ni ubumbe bumbe hivi, si kama ni lugha ya kueleweka, ni ubumbe bumbe hapo, madonge madonge hivi, niwapelekee samaki niwakalishie kwenye chombo fulani hivi.
Aya. Na unaushika kwenye mkono wako.
Sasa kwa nini? Kwani mavi hayo?
Yaani sijui yani vinatia kinyaa.
Kwani kinyesi?
Yaani vitu kama vya ajabu ajabu hivi.
Sawa mama, nenda basi, nenda kaombe. Nenda kaombe, nenda kwenye maombi.
Sasa kwani kuomba wewe ndo unanituma mimi nikaombe?
Nenda kwenye maombi, mimi niache napambana hapa.
Sasa wewe ndo unanituma nikaombe au Roho Mtakatifu?
Nenda kaombe, nenda. Roho Mtakatifu ndo anakutuma eh?
We. Sasa Roho Mtakatifu ndo ananituma nikaombe. Kwani unadhani wewe?
Sawa mama, basi sawa, mimi niko busy na kazi, sina muda wa kupiga story. Basi.
Sasa mambo yetu si yanatendeka kwa uzuri na utaratibu.
Nenda sasa, nenda, mimi nakuacha. Endelea tu, mimi nikafanye kazi, wewe subiri Mungu akushushie.
Dada, walokole ndo mko hivi? Ngoja niende basi. Kumbe upendo umeisha. Yaani mimi nakuja kumsalimia hapa mpendwa mwenzangu, alafu yeye anajifanya eti yuko bize anaenda. Kumbe upendo umeisha kabisa. Upendo umeisha. Mungu wangu naomba utusaidie. Na mimi hapa nimeokoka, lakini yeye ndo anajifanya ameokoka zaidi kuliko mimi. I say, upendo Mungu naomba utusaidie. Kumbe kuna watu hawana ufahamu, hawana akili. Yaani kwenye makanisa yao wanaishi kudanganywa danganywa. Yaani hao wachungaji watatoa hesabu kwa kweli.